Tulikuta tuna mila zetu. Huwezi kutupotezea mila zetu. Wewe lazima ufuate hiki kitu kiko hivyo. Sawa bwana.
Swali langu ni moja. Ikitokea leo labda kwenye ile ingo yetu ya utamaduni wa busara imetumika busara na viongozi wenu wametoka pale wakasema kwamba tumekubali hoja ya serikali kwamba tuko radhi kucheza. Wewe kama Mzee Magoma utawashauri nini wanachama wenzio? Aidha mtaenda uwanjani ama mtakosa imani na uongozi wenu?
Vitu viwili vyote vinaweza vikaja, lakini ushauri wangu utakuwa ni mzuri tu. Kama imani itakosekana kwa viongozi. Sawa bwana. Lakini bado nitawashauri kwamba okay, si tumependa hii kucheza tena na Simba, kurudiana nao tena. Sawa bwana. Lakini tunaomba wizara ijaribu kuongea na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Awe mgeni wa heshima pale Uwanja wa Taifa.
Ili asikimbie mtu.
Sawa, ili asikimbie mtu, sawa? Sisi tunataka tumpige Simba na mama yuko pale anaangalia. Sawa?
Ikipangwa ratiba mpya, mgeni rasmi
Mama. Tunaomba hivyo. Mama wa taifa hili awepo pale, sawa? Ili tutakapompiga Simba mama ashuhudie, wasije tena wale Simba wakaleta malalamiko mengine madogo madogo, oh, tumeonewa. Mama tunataka akae pale. Sawa bwana? Refari tunawaambia TFF, waambieni Simba wachague refari ni nani wanataka kuwachezesha pambano lile. Sio tunataka kila kitu kiwe fair. Kama umepewa fair Simba, maana serikali itakapoamua hivi, hii busara itakuwa imewabeba Simba. Sawa bwana? Kama umebeba Simba basi wabebe kwa kila kitu.
Wachague mwamuzi.
Wachague wewe mwamuzi. Sawa, mgeni wa heshima awe mama. Sawa, aje kuangalia ule mpira. Tunataka kumuonyesha football inavyochezwa inachezwa vipi.
Hamtahitaji mpewe muda wa kuchungulia tarehe.
Hiyo ndio yetu sisi kurujuani. Bali tunataka kwenda kumwadhibu kwa sababu ya kurujuani. Hiyo ni yetu sisi. Tutachungulia. Sawa bwana? Hii tarehe inatufaa au vipi?
Tarehe isipowafaa.
Tutawaambia tumieni busara tena basi tarehe wekeni siku nyingine. Ndivyo inavyotakiwa.
Kwa hiyo mambo yanaweza kubadilika tena.
Inaweza kubadilika vile vile.
Kwamba tarehe lazima ichunguliwe.
Tutaiangalia. Tutaichuja iko sawa sawa. Kama iko sawa sawa, kama kule kumetumika busara, basi na kutumieni busara, hebu ipelekeni mpaka tarehe fulani kidogo. Au badilisheni tarehe nyingine yote mtakapoona.
Mtakapoona.
Mtakapoona nyinyi.
Na hapo wakati alikuwa anajaribu kutazama kwenye eneo ambalo tumeona kuna shinikizo tayari la mashabiki wa Yanga wapo nje kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Nafikiri kuna video hapa director kama anaweza akaonyesha wadau wanaotutazama asubuhi hata kabla viongozi wa serikali hawajaanza kuingia, kuna mashabiki wa Yanga ambao tayari walikuwa wako pale.
Ndio.
Kumekuwa kuna utamaduni tunaweza tukasema au mazingira ambayo yanaonekana hakuna kiongozi wa hivi vilabu ambaye anaweza akaibishia serikali. Lakini pia kuna muda serikali ina vitreat hivi vilabu kwenye kulitazama kwa jicho la tofauti sana. Kwamba tulimsikia mzee wetu Mguto alisema wao mamlaka zikiwashinda wataiita serikali, na tayari jambo linaonekana TFF limewashinda, wameita serikali. Unaamini kwamba hiki tunachokiishi saizi ndio uhalisia wa mpira wa Tanzania, kwamba Simba na Yanga ni timu ambazo hazifanani na timu nyingine, na ndio maana hata sheria na kanuni kuna muda wanazivunja wakiwa wanajua?
Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo.
Na
Simba na Yanga ziko ndani ya mikono ya serikali. Au Simba na Yanga ndio serikali yenyewe. Ukishataja Simba na Yanga ndio serikali yenyewe.
Serikali yenyewe.
Kwa sababu ukombozi wa nchi umekuja kupitia Yanga Afrika. Sawa bwana? Ndio ukombozi wa uhuru wa nchi.
Wa nchi.
Sawa bwana? Na Yanga Afrika ndio iliyoizaa Yanga katika kwapa la kushoto. Imewatoa Simba imewatoa Simba.
Iliyoza Simba. Simba.
Sawa bwana? Kwa hiyo sasa hapa kama hawa ni serikali, watu wale wa serikali ndio wako na huku, ndio hao wao.
Watu ni wale wale.
Sawa? Umeona? Kwa hiyo vilabu viko tofauti na vilabu vingine vyote watu wanavyofikiria. Nakumbuka mwaka ilikuwa kama 90 90 huko 90 kitu kama hicho. Tulicheza na Simba ili waliondoa timu uwanjani.
Watu wa timu uwanjani.
Halafu kuna mechi nyingine ambayo Simba alikuwa wakati ule Jimmy David Ngonya ndio alikuwa katibu mkuu wa Simba. Sawa bwana? Simba ilikuwa iko ovyo, kila ikiingia na timu yote za mikoani wanapigwa tu, wanapigwa, wanapigwa. Ishafikia hatua ya kushuka daraja na anayemshusha daraja ni Yanga. Ambayo ndio mechi ya mwisho.
Ambayo mechi ya mwisho.
Sio bwana? Tulikaa na viongozi wa serikali.
Bwana msimpige huyu.
Serikali ya Simba na serikali ya Yanga likaa. Katulia. Jamani, Yanga bila Simba, basi unakuwa sio mpira, na Simba bila Yanga sio mpira.
Sasa huyu akipigwa kesho ina maana huyu anashuka daraja. Sasa tutumie busara ya kimchezo tumbebe huyo. Watu wachezaji waliokuwa wamezungumziwa swala hilo ni wachache sana. Wengine wakawa hawajui kama ile mechi inatakiwa kufanywa hivyo. Mmoja hapo akiwa Minziro alikuwa fahamu hilo.
Fred.
Na ndio nataka kupigana na nini na Saukambi ile goli hilo alipanua miguu likapita goli.
Ikapita. Fred Felix Minziro anauliza vipi bwana?
Kwa sababu mabeki wote walikuwa wanajua ule mpira unakuja kidogo kidogo, ni kwa sababu Kambi anaudaka, wote walikuwa wanaangalia mbele kwamba huyu kadaka atauanzisha mpira.
Kumbe chuma.
Kule unasikia watu wanashangilia jukwani, kutizama huku mpira kwenye nyavuni. Watu hawakubali bwana.
Na, sasa kwenye hilo mnajutia kuachia Simba?
Kuna wakati mwingine unajuta vile.
Kwamba ukirudishwa leo labda kwenye historia
Kuna katika historia kuna wakati vile unajutia kwa sababu Simba akikukamata anakuadhibu kweli kweli, tofauti na sisi. Sawa? Sisi tukikukamata mchezo Simba huwa tukicheza tunalizika. Yaani kama zile goli 5 zilikuwa 8. Sawa bwana? Lakini 5 zilipatikana watu wakawa wanalizika, wanacheza huko wanacheza kule, lakini Simba akikukamata hutoki pale.
Wanalizika.
Na ukifanya masaa hata 10 anaweza kukupiga.
Ndio. Kupiga.
Hey!
Kama unazungumza kwamba Simba na Yanga ndio mpira nchi hii. Kwa nini sasa hizi mnasema ashushwe? Yaani mwenyewe hapo ushasema Simba ashushwe daraja. Unaamini tumefika kwenye level hiyo kwamba Simba anaweza kawa peke yake, Yanga kawa peke yake.
Tunakwenda katika sheria. Unajua sasa hivi kuna nini? Kuna vitu gani? Kuna vitu sasa hivi mwenendo wa vilabu hivi. Si kama mimi nazungumza hivi. Utakuta ile ilikuwa kizamani bwana, lazima twende kisasa. Mwenyewe si ulikuwa wa zamani, wa zamani mnakwenda kizamani, twende kisasa. Sasa usasa unakuja na katiba vile vile. Twende kisasa vile vile, viache kubebwa. Sawa bwana? Anaipotea kapotea. Sasa huyu aliyokuwa huyu ndo timu yake huyu, kama ndo serikali, afanye kila njia huyu arudi tena pande pale. Lakini kushuka ni muhimu.
Kwamba aende.
Aende, alafu arudi. Sio? Hata katika elimu, katika busara ambacho watu kama watakaa katika busara, busara itakayotumika, yani naomba kama ni busara ya kutumika, basi hata wale viongozi wa Yanga watumie busara ya aina hii.
Hii.
Ni kwamba sisi tumekubali serikali busara yenu, lakini tunahitaji kwamba katiba izungumze kwamba sisi tunaendaje kanuni zetu. Ni kwamba Yanga pointi 3 lazima azipate na magoli yake matatu lazima ayapate. Sawa bwana? Lakini sheria zilizobaki chini, kuna Simba kushushwa asishushwe. Sawa bwana? Kuna Simba anatakiwa atoe milioni 5 hapa faini ile, asitoe.
Asitoe.
Unaelewa?
Hiyo option ya Simba na Yanga.
Tunakwenda kwa goli 16 nataka kunyang'anywa Simba, asinyang'anywe. Unaelewa? Twende hivyo kwa sababu
ni sawa na ile Misri na Zamalek na Al Ahly
Na Zamalek.
kila mtu aumie.
ilivyotokea.
Yaani huyu aumie na huyu aumie.
Hapo Pamba atakata rufaa.
Pamba hawezi kukata rufaa kwenye ataikata rufaa serikali.
Ila
Hawezi.
bwana, kwenye masuala ya utamaduni, kuna story ilikuwa ukirudi rudi nyuma, Mzee Magoma, tunajua ulikuwa na vijana wako. Nakumbuka moja kati ya kijana wako wa nguvu kabisa, Mungu amrehemu ndugu yetu Jitu.
Madam Jitu.
Kijana wako ulikuwa naye karibu sana.
Madam Jitu ndio.
Nasikia kuna muda ndo mlikuwa mna bwana Kasuga Elbogasti fundi anatakiwa imalize hii mechi. Bado shilingi 5,000 hapa. Nasikia mnafanya mambo, Yanga inaenda.
Ndio.
Hizi mechi kuna muda mnavozicheza nje viongozi huwa wanajua, huwa mnapewa au nyinyi wenyewe huwa mnazitazama tu?
Viongozi unajua kuna aina nyingi. Sasa kwa sababu Yanga kuna viongozi wengi wanapita.
Yeah.
Kuna viongozi wanajua na wanafahamu zile tamaduni jinsi zilivyo, na kuna viongozi hawajui, inabidi mwalazimishe kwa sababu wale wamefuata Yanga, wametufuata sisi. Sawa? Sisi wametukuta tuna mila zetu. Huwezi kutupotezea mila zetu. Wewe lazima ufuate hiki kitu kiko hivyo. Sawa bwana? Kwa hiyo wanaowaamini kama club wale viongozi wanakuwa nao. Sawa?
Yeah.
Na hao kuwa wako nje, ambao wako nje tunaamini kwamba hawa viongozi wamewaweka tu, lakini hawa sio wenyewe. Sawa bwana? Na nyinyi mnakuwa na mambo yenu. Na ndivyo unapokwenda.
Kwa hiyo kuna muda viongozi wanacheza na nyinyi mnacheza. Sasa ikionekana kama hivyo ambavyo nasema mmechungulia hapo, umesema serikali inaweza kupanga tarehe ya mchezo mpya, afu kwenu mkachungulia ikagoma.
Tunaitizama ile siku.
Viongozi mnawaingiaje?
Tunawaambia viongozi, viongozi lazima tufuate sisi. Sawa? Ile klabu si yetu sisi, sio ya viongozi. Viongozi watu wa kupita tu, wanakaa miaka 4 wanaondoka. Kama umechuma na makuruza yao hao wanakwenda kugombelea ubunge.
Bunge.
Lakini sisi tuko pale pale hatung'oki. Sawa bwana? Kwa hiyo wale lazima watufuate sisi tunavyosema.
Kwa hiyo uchawi kwenye mpira upo.
Upupu sio uchawi bwana. Wewe uchawi wapi? Uchawi hakuna. Kwenye mpira hakuna uchawi.
Mnaroga.
Kuna upupu. Haturogi kwenye uchawi. Kuna upupu basi.
Kuna upupu.
Kurujuani na upupu basi. Iko kazi.
Bwana.